Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Manyara ametoa onyo kali kwa madereva wanaoendesha magari ya serikali ambao wanatumia barabara zilizopo katika mkoa wa Manyara kuzingatia sheria za usalama barabarani, huku akipiga marufuku kwa magari yote yanayoweka ving'ora bila kuwa na kibali, ambapo amesema magari yanayopaswa kuwa na ving'ora kisheria yanajulikana, hivyo wengine wote wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria hata kama ni magari ya wabunge ama mawaziri, wanapaswa kuzingatia sheria za usalama barabarani ama kuwa na kibali maalum. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Naitwa Superintendent Georgina Matagi, ni RTO mkoa wa Manyara, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Manyara. Tumeanza na operation ya kukamata magari ambayo yanakwenda spidi na kuvunja alama na sheria za usalama barabarani. Kuna magari ya serikali, madereva wa serikali wengi pia hawafuati sheria za usalama barabarani, na nawapenda kuwapa onyo kali sana. Wanaendesha viongozi wa serikali ambao wametumwa kufanya kazi za serikali na viongozi wako pale hawawaambii. Naomba viongozi wenzangu ambao mko kwenye magari muwaambie madereva wenu wafuate taratibu za usalama barabarani. Magari ya serikali ambayo hayana sababu ya kuwa na ving'ora, kabla mimi sijayakamata wao wenyewe watoe ving'ora. Nikiyakamata, hata kama kuna kiongozi humo ndani, gari italipishwa faini kama magari mengine na dereva atafungiwa leseni kama madereva wengine. Serikali ipo inaendelea kuajiri madereva ambao ni wanaweledi, wanafanya kazi kwa weledi. Viongozi wa serikali, kabla mimi sijamkagua dereva wako, mkague dereva wako kuona kama ana leseni. Madereva wengi wa serikali leseni zinakwisha muda, hawarenew na wanapoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanapatikana kwa kila Mtanzania ambaye anastahili kulipia leseni kwa wakati. Kwa hiyo tunatoa onyo kubwa kali kwenye mkoa wetu wa Manyara. Tutakamata magari yote bila kujali ni la serikali au la mtu binafsi ambaye hajakata leseni au hana leseni au hajafuata sheria za usalama barabarani. Tumeanza na madereva wa mabasi makubwa public transport kwenye mkoa wetu wa Manyara, kwenye njia zetu zote kuu tatu, Manyara, Dodoma, Arusha, Singida. Tunakagua magari yote kwenye stand na barabarani kuhakikisha kwamba abiria wanakuwa salama. Sambamba na hilo, tunatoa elimu kwa abiria kupiga simu kwa viongozi pale ambapo madereva watakwenda tofauti, lakini pia na kulipisha faini kwa magari ambayo yanafanya makosa ambayo tumeyakuta. Unakuta kuna mabasi zima, magari yote hayana mkanda. Tunatoa taarifa kwenye mabasi, lakini tunashirikiana pia na watu wa LATRA. Tumekwenda kupeana elimu na ujuzi wa kusimamia, kufuatilia barabara kupitia electronics. Kwa hiyo naamini kwenye mkoa wetu wa Manyara, kama madereva wote wanaoendesha public transport, magari ya abiria, watakwenda salama, tutakuwa hatuna ajali za barabarani. Lakini tunaomba wananchi wote wanaosafiri kwenye magari kutoka mikoa mbalimbali kupita hapa Manyara watoe taarifa pale magari yanapopita, wanapopita kwa kufanya makosa. Uzuri kwenye barabara zetu, barabara inaongea. Barabara yenyewe inaongea. Madereva wakiamua kufuata taratibu za sheria za barabarani zinaongea. Ukienda kwenye barabara unakuta barabara inasema hapa punguza spidi, hapa nenda spidi fulani, hapa kuna kivuko, hapa kuna nini. Kwa hiyo alama za usalama barabarani zinaongea zenyewe, hata kama hujui kusoma, lakini zile alama ukiziona tayari unatakiwa ufuate sheria. Operation hii itaendelea kwenye mkoa wetu wa Manyara kuhakikisha abiria wanaopita na wasafiri wote wanapita salama. Sambamba na hilo, pamoja na magari makubwa, lakini kuna magari madogo ambayo pia na yenyewe yanapita katika barabara zetu, yafuate sheria za usalama barabarani. Operation hii tunaufanya kwa mfumo tofauti. Kwa mfano kama leo tumefanya asubuhi kwenye stendi ya Manyara, lakini tutakuwa tunahama. Tuna njia tatu kubwa, tuna Morogoro, tuna Arusha, tuna Singida, tuna Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa tunahamahama kwa maana ya mkoa kwenda kufanya operation. Kwa hiyo tutakuwa tunakamata kwenye sehemu tofauti. Kwamba sasa hivi tuna mtandao wa LATRA ambao tunaona mabasi yote Tanzania nzima yanapofanya makosa. Kwa mimi na uwezo kumpigia RTO Dodoma, naweza kumpigia RTO Shinyanga, Mwanza, nikamwambia gari hili limetoka hapa linakuja huko lina spidi 89 au 90 eneo fulani. Kwa hiyo rahisi kulikamata. Kwa hiyo tunaweza kudhibiti magari yote Tanzania nzima kupitia mfumo wa LATRA. Kwa sasa hivi Tanzania tutakwenda kidigitali zaidi katika masuala ya usalama barabarani. Tunaamini tukisimamia hilo, polisi pamoja na LATRA, tunaamini kabisa ajali za barabarani zitapungua. Kama leo kuna gari moja ilikuwa imezidi speed, nikampigia mmiliki kwamba gari yako imezidisha speed 83 kwenye eneo ambalo lihusiki.
Kwa hiyo kwenye mfumo tu nikaona akapunguza kutoka 86 mpaka 60. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza alama za usalama ajali za barabarani kwa kupitia mfumo. Napenda kuambia wananchi kwamba watoe taarifa kwa sababu maisha yao yako mikononi kwa madereva. Gari inapokwenda spidi ambayo sio, kwa sababu hata wananchi wanaona hapa ni spidi ya 50, hapa kuna kivuko, hapa kuna shule, kuna watoto. Alafu dereva anapita spidi 80. Kwa hiyo wananchi wenyewe wao waungwana, wao wazalendo, wajali maisha yao pamoja na familia zao. Wananchi wenyewe watoe taarifa kwenye kila gari. Nimeagiza kwenye magari ya Morogoro yaliyopita leo, kesho yatapita mchana. Kwa hiyo mchana nitakagua pale stendi kesho kwamba wale ambao walikuwa hawana namba za maratio wote Tanzania zibandikwe pale mbele, kila abiria aone. Kwa hiyo ambao hawatakuwa nayo kwa leo nimetoa, kwa sababu sio kila adha, sio kila kosa unalipisha faini. Kuna makosa mengine unatoa elimu na unawapa onyo ili waje wafanye vizuri baadaye. Kwa hiyo nimewapa onyo leo, lakini kesho wanaporudi kutoka mikoani wahakikishe kwamba wamebandika namba sehemu ambazo kila abiria anaona. Kuna wengine wana namba lakini wanazifisha. Lakini kuna wale madereva wengine wanachezea mfumo, speed ile, speed rider wanachezea. Kwa hiyo nimetoa onyo na nimelipisha faini leo. Kuna mabasi kama 6 hivi wamechezea mfumo. Kwa hiyo dereva anayechezea mfumo unamuona kwamba sasa huyu kachezea mfumo hapa mpaka pasomi. Kwa hiyo sehemu asiposoma anakuwa anakimbia. Kwa hiyo wamiliki wa magari wasimamie madereva wao pamoja na vyombo vyao, hakikisha viko salama. Magari yana mikanda yanayokwenda mbali, mikanda mingine ni mibovu, hiyo ni matajiri wenyewe wanatakiwa wabadilishe mikanda ya magari waweke mikanda mingine. Viongozi wakubwa wa serikali wanaotakiwa kupita kwa misafara wanajulikana, na wanapopita kwenye himaya yangu mimi hapa nilipo, nitapigiwa simu kiongozi fulani anapita. Wengine wote wanatakiwa kufuata sheria za usalama barabarani. Wawe mawaziri, wawe wabunge, wawe wakurugenzi, wawe wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wote kwa ujumla. Hakuna mtu ambaye maisha yake ameshikilia anaweza kuyamudu. Maisha yako kwa madereva, na ndio maana nimetoa rai kwa viongozi wenzangu, kabla mimi sijawakagua madereva leseni, wao wenyewe wakague madereva wao. Kwa sababu kama dereva utakuta na leseni ya mwaka 2015 imekwisha muda, anamwendesha mkuu wa wilaya, anamwendesha mkuu wa mkoa, anamwendesha mkurugenzi, anamwendesha waziri, lakini waziri hajui, anachojua anataka wahi kwenye kikao. Lakini kile kikao na wahi kwenye maisha haya ya barabara zetu, barabara hii inatumiwa na watu wengi wanatembea kwa miguu, wana pikipiki, wana daladala, wana mabasi, wote wanakwenda njia moja. Lakini ukiwa dereva unatakiwa angalia macho matatu. Kwa hiyo wewe kiongozi, angalia maisha yako wewe na serikali inakutegemea pamoja na familia. Kwa hiyo wawaambie madereva wa renew leseni, lakini waendeshe kwa kufuata sheria na taratibu za usalama barabarani. Kauli ya serikali ni kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ndio maana sheria za usalama barabarani zote zimeainishwa kwa watumiaji wa vyombo vya moto wote. Haijachagua huyu ni askari, huyu ni raia, huyu ni shehe, huyu ni padri, huyu ni mtoto, huyu ni mtu mzima. Sheria za usalama barabarani ziko kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kila mtu anayevunja sheria ya usalama barabarani anatakiwa achukuliwe sheria. Isipokuwa kuna kabla hujampa mtu adhabu, unatakiwa umpe elimu kwanza ya nini imefanya. Akirudia mara ya pili unaweza kumlipisha. Lakini kuna mengine moja kwa moja anatakiwa alipe hapo kwa hapo. Kwa mfano masuala ya kesi ya pikipiki, bajaji na magari ya serikali yakikamatwa, wanatakiwa alipe hapo hapo. Lakini magari mengine wanalipa ndani ya siku 7. Kwa hiyo magari ya serikali, magari ya pikipiki na bajaji yakikamatwa wanalipa hapo hapo. Kwa mimi nikimkamata dereva wa serikali amefanya kosa, amekwenda spidi kubwa, atalipa hapo hapo. Kama sio mwenyewe atalipa na bosi wake. Lakini ndio maana nikasema kuna wale magari ya serikali mengine wameweka vimulimuli kwenye magari yao, sio sahihi. Kwa hiyo kabla mimi sijavitoa waviondoe wenyewe.